Region now, some 78 people in Madogo, Tana River County are admitted at the area of the health center following an outbreak of cholera. Addressing the media after visiting an isolation center, the county's sector CEC for health, Mwanajuma Hiribae, said that the tests conducted on the victims are culture samples in Hola that had tested positive for cholera. Hiribae said that the county government had come up with the intervention measures in collaboration with development partnerships, as it emerged that the lack of clean water and drinking safety water was one of the major causes of the outbreak. She said following the recent floods, water supply to Madogo has stopped after Kenya Power disconnected power to the water tank when the floods water submerged them.
Ilipofika usiku nilikosa kwanza, kitu ya kwanza nilikosa maji RL. Ilibidi nitafute Garissa, ninunue Garissa na nikaleta usubuhi, ikabidi nikimbilie tena kununua chemist tukiwa na serikali ya kaunti. Tumekosa dawa na hiyo shida ililetwa na maji ya kisima yenye tunatumia binadamu na mifugo zinatumia na wanyama wa pori tunatumia pamoja. Unachimba kisima, unakuta usubuhi unachota maji, kumbe maji imepitiwa na umbwa, fisi, punda, mbuzi, wewe naye unachota unakunywa.
Tatizo sugu ambalo kwamba linalosababisha outbreak hususan msimu huu wa mvua yasababishwa na ukosefu wa maji safi. Wakazi wa Madogo wamekosa maji safi, wamekosa huduma ya maji safi, kitu ambacho kwamba kinachochangia zaidi kolera ienee zaidi katika maeneo ya Madogo. Wakaazi wa hapa Madogo wanategemea maji kutoka katika hizi laga ambazo kwamba zapitisha maji ya mvua.
We are here today for a supportive supervision of the situation that is currently in Madogo. We have 78 cases of people who have been infected by cholera. Some of the tests are still running, but we have set up a place in Hola where the culture testing is taking place, but also we get support from Garissa